Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, sikukuu ya kuzaliwa kwa Bikira Maria mama wa Mungu na Kanisa inaadhimishwa na Kanisa tarehe 8 Septemba ya kila mwaka. Sikukuu hii inapata chimbuko na msingi wake katika Kristo Yesu mkombozi wa ulimwengu kwa kumpatia upendeleo wa pekee mama yake Bikira Maria. Sikukuu hii ilianzishwa na Papa Sergio wa kwanza kunako karne ya 7 kadiri ya mapokeo ya makanisa ya Mashariki ambayo yanaipatia sikukuu hii heshima ya hali ya juu kabisa. Kuzaliwa kwa Bikira Maria kuna uhusiano wa pekee kabisa na kuzaliwa kwa Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Huu ni utimilifu wa ahadi za Mwenyezi Mungu kwa wanadamu. Sikukuu hii ni sehemu ya maandalizi ya tabernakulo itakayomtunza mwana wa Baba wa milele. Kumbe kuzaliwa kwa Bikira Maria ni matunda ya kazi ya ukombozi. Ni katika muktadha huu Bikira Maria anakuwa ni mwanga angavu wa jua la haki anayeutangazia ulimwengu furaha ya mkombozi wa ulimwengu. Mtakatifu Paulo wa Sita tarehe 8 Septemba 1964 alisema Mama Kanisa anaadhimisha sikukuu hii kwa kuzingatia mambo makuu matatu. Kwanza, Bikira Maria ni nyota ngavu inayotangulia jua la haki, Kristo Yesu mkombozi wa ulimwengu. Pili, hii ni sikukuu ya kifamilia ili kuadhimisha zawadi ya uhai inayojikita katika Injili ya uhai dhidi ya utamaduni wa kifo. Tatu, ni fursa ya kukuza na kudumisha ibada kwa Bikira Maria Mfariji, changamoto na mwaliko kwa wasichana kujisadaka kwa ajili ya huduma kwa Mungu na jirani. Mtakatifu Paulo wa Sita anasema Bikira Maria ni kielelezo cha upendeleo wa Mungu unaonafsishwa katika utenzi wa Bikira Maria, yaani Magnificat. Bikira Maria akakingiwa na kila doa la dhambi ya asili. Mwenyezi Mungu akamkirimia baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo Yesu. Akachaguliwa ili aweze kuwa ni mtakatifu na bila hatia mbele zake katika pendo, ili aweze kushiriki kikamilifu katika fumbo la umwilisho, tukio muhimu sana katika kazi ya ukombozi. Kuzaliwa kwa Bikira Maria ni sikukuu ya kifamilia inayounganisha mwanga wa ibada, sala na imani kwa Bikira Maria mama wa Mungu na Kanisa. Waamini wanamtolea Mwenyezi Mungu sifa na shukurani kwa kuzaliwa kwa Bikira Maria mama wa Kristo Yesu, ufunuo wa huruma na upendo wa Mungu kwa binadamu. Waamini wanataka kuungana na Bikira Maria katika maisha na utume wake, huku wakijitahidi kufuata nyayo zake katika njia ya msalaba mwanaye Kristo Yesu hadi pale mlimani Kalvari, huku wakisali na kusema: Salamu Malkia, mama mwenye huruma, uzima, tulizo na matumaini yetu, salamu. Tunakusihi hapa ugenini sisi wana wa Eva, tunakulilia tukilalamika na kuhuzunika bondeni kwenye machozi. Haya basi, mwombezi wetu, tuangalie kwa macho yako yenye huruma, na mwisho wa ugeni huu utuoneshe Yesu mzao mbarikiwa wa tumbo lako. E mpole, e mwema, e mpendelevu Bikira Maria. Mtakatifu Paulo wa Sita anafafanua kwamba waamini ni sehemu muhimu sana ya umoja wa fumbo wa mwili wa Kristo, yaani kanisa. Kumbe wanapaswa kuwa na mwono mpana zaidi kuhusu kazi ya ukombozi na mchakato wa kuchuchumilia na kuambata utakatifu wa maisha kwa kushiriki kamilifu katika maisha na utume wa kanisa kwa ajili ya huduma ya upendo kwa watu wa Mungu. Sikukuu hii pia ishe upendo kwa Bikira Maria na kanisa kwa kutoa kipaumbele cha pekee kwa utu, heshima na haki msingi za wanawake. Wanawake watambue wajibu na haki zao katika maisha na utume wa kanisa kwa kusimama kidete katika kanuni, maadili na utu wema, kwa kukumbatia na kuenzi Injili ya uhai dhidi ya utamaduni wa kifo. Sikukuu ya kuzaliwa kwa Bikira Maria ni fursa ya kukuza na kudumisha ibada kwa Bikira Maria Mfariji, changamoto na mwaliko kwa wasichana kujisadaka kwa ajili ya huduma kwa Mungu na jirani zao. Mtakatifu Paulo wa Sita anawaalika waamini kusali kwa ajili ya kuombea miito mitakatifu ili kanisa liweze kuwapata wasichana watakaojitosa kimasomaso kutangaza na kushuhudia Injili kwa njia ya maisha ya kuwekwa wakfu, huku wakijitahidi kufuata nyayo za Bikira Maria mama wa Mungu aliyethubutu kusema, mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendewe kama ulivyosema. Fiat mihi secundum verbum tuum. Miito ya kitawa leo hii inahitaji ari na moyo wa sadaka na majitoleo zaidi ili kuweza kukabiliana changamoto mamboleo, pengine kuliko hata ilivyokuwa kwa miaka kadhaa iliyopita, ambapo maisha ya kitawa yalionekana kama kimbilio la wakosefu. Kwa kufuata nadhiri ya ufukara, utii na usafi kamili, watawa waweze kupata ile furaha na amani ya ndani kwa kujisadaka kwa ajili ya Mungu na huduma ya upendo kwa waja wake. Kutoka studio za redio Vatikani, mimi ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.
Maria aliyekingiwa dhambi ya